Babu baada ya kuingia akanisalimia. Alivyonisalimia mimi nikaitikia, lakini kwa wakati huo jinsi alivyo, mavazi aliyovaa, yaani muonekano wake ulikuwa unatisha. Yaani kwa haraka haraka hata kama ningekutana naye tu sehemu nyingine tofauti na hapo ningemuogopa, maana kwamba yupo kwenye hali ya kutisha kama mzimu fulani jinsi alivyovaa. Basi baada ya kunisalimia, baada ya salamu, akaambia kijana, usiwe na wasiwasi, usiniogope, mimi ni mtu mzuri tu kwako, maana najua nini tatizo lako lilokuleta, ila mimi nitakusaidia. Basi baada hapo akaniambia nifuate, maana hiyo nyumba tuliokuwepo ilikuwa na vyumba viwili, ukumbi au sebule pamoja na chumba. Basi akaingia chumbani na mimi nikamfuata. Nilipomfuata mle chumbani, wakati nimevaa kaniki mbili nyekundu, moja nimefunga kiunoni, nyingine nimejitanda kama wanavyojifunga wanawake mtandio. Basi nilipoingia mle chumbani nikakuta kuna meza upande wangu wa kushoto, upande wa kulia kulikuwa kuna pipa. Hilo pipa lilikuwa lina maji, lakini wakati huo moto ulikuwa umekolezwa unawaka na maji yalikuwa kwenye pipa yalikuwa yanachemka. Basi tulipofika mule ndani akanambia mimi nitakusaidia, lakini katika kukusaidia kwangu mimi inabidi uwe jasiri na mambo ambayo nitakuelekeza, na itabidi ufuate maelekezo yangu mimi. Nikamwambia sawa. Basi mule ndani akatoa toa chupa zake nyingi tu. Alipotoa zile chupa zilikuwa na dawa tofauti tofauti, akawa amenichanja chanja mwilini, akawa anipaka ile dawa. Basi akanifanyia tiba zake ambazo anaziamini yeye, kunipaka paka dawa, tukawa tumetoka kwenye kile chumba. Kutoka kwenye kile chumba akaniambia basi tondoke polini, au kasema nifuate, mimi nikamfuata. Tukaenda umbali kama kilomita 3 au 4 mbele, tukakuta makaburi hapo takriban 4. Tulipokuta makaburi,
Yaani hilo eneo lina makaburi manne tu.
lina makaburi 4 tu na yamejengewa hivi. Tulipofika eneo la makaburi, basi akaniambia nitakuacha hapa lakini nitakufuata. Nikamwambia sawa. Akaambia usiondoke hapa, nikamwambia sawa. Basi yule babu akawa amenigea mfano wa chungu au tunguli, akaambia utakaa nacho. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kwa mimi nakaa hapa, akaniambia kaa kwenye kaburi moja hapo kati ya hayo lolote utakalokaa. Basi mimi nikakaa juu ya kaburi, nimeshika kile chungu, babu akaondoka. Mimi nikategemea labda jioni angenifuata, lakini mpaka nafika saa 12 kiza kinaanza kuingia, babu simuoni. Na hapo nafsi inaenda mbio, naogopa, nipo makaburini. Alafu yani ni sehemu ambayo hamna hata mtu ninayemuona anapita, niko mimi peke yangu. Nikakaza moyo kwa kuwa amenigea chungu, nikaamini kile chungu kwamba labda ndio kinanilinda. Basi nimekaa, huwezi amini, mpaka nafika usiku wa manane, babu hajatokea na mimi niko peke yangu, na kuko kimya, hakuna sauti yoyote inayosikika, hakuna chochote kinachosikika, yani kupo kimya kabisa. Kwa hiyo nikawa tu najiogopa mwenyewe, kama najitisha, yani nikifikiria naweweseka, nageuka nyuma, na labda kuna mtu hivi, na au labda makaburini hapo kuna mtu atafufuka. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi. Siku ya kwanza ikapita. Ilipopita siku ya kwanza, asubuhi yake mida kama saa 2 babu akaja. Alivyokuja akaniambia, kijana ni jasiri sana, umeweza kukaa peke yako mpaka asubuhi, na nitegemea labda nitakuta umeondoka, labda utarudi. Nikamwambia hamna, mimi nakusikiliza utakachoniambia. Akaniambia sawa. Akakichukua kile chungu akanipa chungu kingine. Basi akaniambia nitakufuata. Lakini basi nitakufuata, mimi nikaamini itakuwa kama jana tu, maana akaniambia jana nitakufuata na kunifuata. Kwa hiyo mimi akili yangu moja kwa moja nikajua kwamba kaniongopea, hatonifuata. Kwa hiyo mimi itabidi tu nikae. Basi kwa mimi nilikuwa na shida na nilichokifuata ikabidi nimsikilize alichokisema. Babu akaondoka. Alipoondoka mimi nikaa nimebaki pale mpaka saa 12. Kiza kinapoanza kuingia pale ndio wao sasa na wewe seka pale pale ndio huwa naogopa, najiogopa pale. Unajua tena kiza afu na makaburini, kwa hiyo imani ikawa sina kabisa kukaa, lakini ndio hivyo najikaza tu.
Kwa wakati huo ambao babu amekuacha usiku ulikuwa umepita wa jana, na leo tena akaja asubuhi siku ya pili yake akakuacha tena mpaka jioni, ulikuwa unakula nini?
Hakuna ambacho aliniachia kwamba eti kwamba nitakula, hakuna wala kuniletea maji, lakini yeye kikubwa ananiambia kwamba nitakufuata. Na sikuwa nahisi yani kwamba labda nina kiu au nina njaa, yani akili ilikuwa ipo katika hayo masuala. Mimi akili yangu ilikuwa ni kwanza, je, lini nitaondoka eneo hili? Basi kwa hiyo kwa sili chochote mpaka siku ya pili hiyo amekuja ameniacha, yani sijala chochote kwa wakati huu. Akawa ameondoka. Ilipofika saa 12 kiza tena kikaingia. Kilivyoingia kiza nikategemea labda atakuja au labda atakuja wenzangu walionipeleka, lakini sikumuona yoyote. Basi nikakaa mpaka kiza kikaingia, nashukuru Mungu kukakucha, akawa nimelala siku mbili pale. Asubuhi akakuja tena saa 2, akawa hajaja, akaja mida kama saa 7. Saa 7 akaja na chungu kingine. Iko chungu kingine alichokuwa amekuja nacho, akawa basi leta hicho nikupe hiki. Akanipa kingine, nikampa Na mimi nikampa kile ambacho nilikuwa nacho. Basi siku ya tatu na maana hiyo akaniambia tena nitakufuata. Sasa mimi kanapiga mahesabu, hii nitakufuata, nitakufuata. Lini atakuja kunifuata? Kwa hiyo ikawa bado mimi na wasiwasi naye, lakini nikaona ngoja tu nivumilie atakachosema. Kwa kuwa nimeshakaa siku mbili, siwezi jua nitakaa siku ngapi. Akaondoka yule babu. Alipoondoka hiyo siku ya tatu sasa, kuamkia siku ya nne. Basi nimekaa tena siku hiyo hivyo hivyo, nazidi tu kuweweseka, nazidi tu yani kuogopa. Siku ya nne tena akaja. Siku ya nne alikuja mapema. Alipokuja siku ya nne akaniambia, mjukuu wangu, leo nimekuja nikuulize swali. Nikamwambia niulize swali. Akaniambia, kwangu umefika umekuta nyumba ngapi? Nikamwambia tangu kwako nimefika nimekuta nyumba 4. Na hapo umefika umekuta makaburi mangapi? Nikamwambia hapa nimekuta makaburi 4. Akaniambia jumla vitu vingapi? Nikamwambia jumla 8. Akaniambia unaweza ukaa siku 8? Anauliza mimi sasa. Mimi nikabidi kwanza nimemkimya, nikasimjibu chochote, nikafikiria siku 8 na nishakaa hapo siku 3, hiyo ndo siku ya 4 sasa asubuhi kaja mapema. Mimi nikaitikia tu kiushujaa, bado kuondoa ngoma juani, nikamwambia ndio naweza. Akaambia sawa, tutaona kama tunaweza kukaa siku 8. Basi ameondoka, lakini kuondoka mimi akili yangu kanaweza kwamba hapa lazima nitakaa siku 8. Kwa jinsi maswali alivyoniuliza hapa nitamaliza siku 8. Basi siku ya 4 leo nimelala tena, maana nimelala siku 4. Yaani usiku minne nimekaa pale makaburini au nimelala pale makaburini. Na ilikuwa wakati wa kulala ikifika nilikuwa silali juu ya kaburi. Nilikuwa nalala pembezoni mwa kaburi. Nilikuwa naogopa kulala juu ya kaburi, maana nilikuwa nafikiri labda naweza nikadumbukia. Yaani nikawa na mawazo tofauti kabisa. Basi siku ya 5 asubuhi mapema akaja kabla jua halijachomoza. Alipokuja jambo si jambo, baada ya kunisalimia akanifanya fanya dawa zake alizokuja nazo pale. Akaambia tuangalie huku linakochomoza jua, tukaangalia linakochomoza jua mpaka wakati jua linaanza kuchomoza, akanifanyia dawa. Baada ya kunifanyia dawa, siku hiyo nilishinda naye kutwa nzima, nilishinda naye huko huko. Tukakaa ya kuondoka saa 12 muda jua linazama tena, tukageuka jua ambapo linapozama, akanifanyia tena dawa. Akaniambia mjukuu wangu nikwambie kitu. Nikamwambia niambie. Akaniambia wewe una roho ya ujasiri sana, kutoka na tangu nini nianze kufanya maswala. Yaani wengi walikuwa naweza kumwambia mtu kwamba ni kaa, lakini mwisho wa siku akaondoka akaja akasababisha matatizo, yani ikawa wafiki. Maana mwenyewe akasema kwamba ulikuwa ukiondoka bila ruhusa yake, yani huwezi ukafika kwenu salama, kwamba lazima tunaweza kufariki njiani, ukakutana na dhoruba lolote tu njiani, lakini utafika salama. Lakini kwa umeweza, mimi nimekukubali. Basi nitakufanyia vitu vingi zaidi ambavyo vitakusaidia hata mwenyewe kwa mbele safari utanikumbuka. Nikamwambia sawa, asante kwa hilo. Basi jua lilipozama akaniuliza swali, jua si lilikuwa linaonekana mchana usiku jua linaonekana? Nikamwambia usiku jua halionekani. Nikamwambia hata ukienda kufanya mambo yako, yani kiza kinapoingia jua si halionekani, na wewe utaonekana. Nikamwambia sawa.
Yaani ukienda kuiba unakuwa unapotea, hutaonekana
Sitaonekana. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini wakati huo jua likishazama, na maana kwamba jua likizama si halionekani, na mimi nikiiba usiku sionekani. Nikamwambia sawa. Basi lakini wakati tunaondoka tunapiga stori za kawaida, nikamwambia lakini je, siwezi nikaiba mchana? Nikamuuliza, au labda nikiiba mchana nitaonekana? Akaniambia unaweza kuiba mchana usionekane, lakini kwa sasa hivi ukiiba mchana, yaani kama nimeshafanya dawa ukiondoka, ukiiba mchana utaonekana, ukiiba usiku utaonekana, lakini naweza kufanya dawa pia ukaiba na mchana usionekane. Nikamwambia sawa. Akaniuliza vipi unahitaji? Nikamwambia ndio nahitaji. Akaniambia zote mbili.
zote mbili,
Akaniambia sawa. Basi tukatoka tukafika mpaka nyumbani kwake. Akaniuliza swali, akaniambia kwani wale akina Michwe unao vipi? Nikamwambia mimi wale yani ni marafiki tu nilikutana nao. Akaniambia mimi nimekuuliza nataka tu nihakikishe, maana labda ungeniongopea. Akaniambia mjukuu wangu ushafanya sana makubwa na ushafanya mengi huko ulipotoka bila shaka. Nikamwambia ndio, na lengo la kuja kutafuta maisha. Ndio. Akaniambia mimi nitakupa maisha, lakini sasa itabidi uwe makini. Nikamwambia sawa, hutopata tatizo, lakini uwe makini unahitajika. Nikamwambia sawa. Ndio akaniambia sasa sikiliza, bado siku mbili wenzako waje kukufuata. Kwa maana na siku mbili hizi nitakufanyia kitu ambacho hata wenzako nao yaani sijawahi kuwafanyia, kutoka naye nimeona tuna roho ya ujasiri na kwamba kweli unaweza na utafanikiwa. Nikamwambia basi sawa. Tukarudi kwenye nyumba ile ile ambayo siku ya kwanza niliingia, nikakuta kuna pipa na maji yanachemka na wamekoleza moto, yaani pipa lipo juu ya mafiga, afu chini kuna kuni. Basi tulipofika pale maji yanachemshwa.
yaani kama maji yanachemshwa.
Tulipofika pale akaniambia ingia humo. Kwa kweli nilikuwa na wasiwasi, nikiangalia moto mkali, maji yanachemka, afa ananiambia niingie. Bado nikawa na wasiwasi, nikaona kwa kweli siwezi. Akaniambia ingia, hamna tatizo.
Yani niingie kwenye niingie katika pipa la maji ya moto.
Yaani ungie kwenye pipa la maji ya moto.
Yani kwa kweli nilikuwa na wasiwasi, yani nikawa naogopa maana sasa hii dawa au kuumizana. Basi yani katika ile hali ya uoga nikabidi kwanza nipeleke mkono niaguse yale maji yana moto kiasi gani. Lakini huwezi amini nilivyogusa maji na mkono nikaona ni ya baridi, yani hayana joto lolote. Sasa mimi nikashangaa haya maji yanachemka, lakini ni ya baridi. Inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo nikatamani nijue zaidi nini kinachoendelea mpaka amekuwa baridi. Basi nikagusa tena mara ya pili, yani kwamba nagusa afu natoa mkono. Dakika mwisho nikaja nikaingiza mkono nimeugandisha. Kweli sisi kuungua, yani ni baridi kabisa. Nikaingiza mkono wote nikaona kweli baridi, basi nikaona haina shida. Nikamwambia kweli niingie na nguo, akaniambia hutakiwi kuingia na nguo, vua nguo zako zote. Maana kama nilikuwa nimevaa zile kaniki alizonigea nyekundu. Nikavua zile kaniki nikaweka pembeni nikaingia. Wakati huo sijavaa nguo aina yoyote. Nikaingia kwenye lile pipa. Lile pipa yani nilikuwa niliposema kwenye pipa maji yaliniishia shingoni. Ina maana kilichokuwa kinafanyika nje nilikuwa naona. Basi niliposimama, yani hakukuwa, yani yalikuwa ni maji ya baridi, lakini kwa haraka haraka ukiangalia pembeni unajua maji labda ni ya moto, lakini ni ya baridi mno. Basi nilivyoingia mule katika meza kulikuwa na silaha za kijadi, yani silaha za jadi, kulikuwa na mashoka, upinde, marungu, mapanga, visu, yani silaha za jadi zilikuwepo kwenye ile meza. Basi akachukua silaha zile zote za jadi zile, akawa amedumbukiza mule mule, ndipo mimi kwenye pipa. Na maana akawa ametia mule mule. Basi nikakaa
Yaani kama anakuunga sasa, lakini amekuchanganyia na masilaha, mapanga, mikuki, vyote vikiwa vimechanganywa kwenye pipa la maji.
vyote viko katika pipa ambalo nilikuwepo mimi. Baada hapo babu akaondoka, akatoka nje na maana.
Akiwa na maana gani?
Sijajua alikuwa na maana gani, lakini alitoka kwa wakati huo hakuniambia chochote. Alivyotoka mimi bado nikaa kwenye lile pipa. Nimekaa kwenye lile pipa mpaka aliponea muda wake tayari. Akaja, alivyokuja akaniambia sasa hivi unaweza ukawa tayari. Akaniambia toka. Nikatoka kwenye lile pipa. Nilipotoka kwenye lile pipa akatoa na zile zana za jadi, zile kaniki nyekundu ambazo nilikuwa nimevaa. Akaniambia vaa moja, nikavaa moja kiunoni, moja akawa ameitandika chini. Akaniambia weka hizo silaha katika ile pipa, katika hii kaniki. Nikachukua zile silaha zote zilizo katika ile pipa nikatia kwenye ile kaniki. Akaniambia funga. Nikafunga, nilipofunga akaniambia beba twende. Nikabeba tukaenda mbali kidogo polini. Tulipofika akaniambia chimba hapo, tulikuwa na chepe na jembe, nikachimba. Nilivyochimba akaniambia zika au tufukia hizo silaha pamoja na kaniki, alafu nuia chochote unachokihitaji wewe katika masuala yako ambayo tutaenda kuyafanya. Basi mimi nilivyotia mule, mimi kikubwa bwana, mimi nikazungumza kwa nafsi yangu kwamba nazika hii nini hizi silaha, kwamba hakuna silaha yoyote itakayoweza kuniangamiza mimi, yani kwamba silaha yoyote itakayotumika kama ambazo nimezifukia hakuna ambayo itakayoniumiza mimi. Na maana kwamba ni kwamba tayari nishazika nafsi yangu kwamba hamna atakuja tena kuniua nikazikwa. Basi nikafukia zile silaha tayari shamaliza, akaambia turudi. Tukarudi mpaka kwenye kile kile chumba. Tulivyorudi kulikuwa na vitu vingi tu, akatoa vitu vyake, akatoa na kaniki nyingine nyeupe. Basi akaniambia nisubiri hapo nje, nikatoka katika kile chumba nikakaa katika seble ile. Basi nimekaa kimya, naanza sasa hapo kwamba kweli mimi nitafanikiwa maisha yangu. Basi yule babu akafanya vitu vyake ndani kama lisali moja na nusu, akaniambia njoo ndani. Nikaingia ndani, tulivyoingia ndani akaambia haya, taja majina yako matatu, nikataja majina yangu matatu. Sasa akafanya fanya mambo yake, akaambia tutoke nje, tukatoka nje. Akaambia simama hapo juani, nikasimama juani, jua lilikuwa linawaka. Nilivyosimama basi kwenye kila mwisho wa kivuli, maana kama kivuli changu kule kwenye kichwa mwisho kilipoishia nachota mchanga. Kwenye unyayo sijui mwisho ulipoishia nachota mchanga. Akaambia nitanue mikono, nilivyotanua hivi mikono nikainyosha, maana mwisho mule kwenye vidole vilivyoishia kwenye kivuli nachota mchanga. Alipomaliza akaambia twende ndani, tukaingia ndani.
Hebu tufafanue hapo kidogo, naomba tufafanue hapo kidogo kwamba alipokutoa nje kwenye jua, ukisimama hivi ina maana kuna kivuli kinaonekana kwa pembeni. Kwa kile kivuli ndicho ambacho alikuwa anatumia kwa kuchota mchanga.
Ndio. Alikuwa anachota mchanga kila mwisho wa kivuli kilipoishia. Na maana alikuwa akiniambia tanua mikono, anatanua hivi mikono. Kwa hiyo mwisho wa kivuli changu ile mikono inaonekana mule mwisho kwenye ncha ndo anachota ule mchanga.
Sasa
Basi alipomaliza kuchota akaambia twende ndani. Tukaenda ndani, mimi nikamsubiri varandani pale, yeye akaingia chumbani. Kamaliza maliza vitu vyake akaniambia Omari njoo, nikaenda mpaka ndani. Nilivyoingia sasa nikakuta kuna ilizi kazisuka zilikuwa tatu. Basi akaambia hizi ndo ambazo zitakuwa zinakulinda jinsi zinavyoishi hizi na wewe zitakuwa na wewe utakuwa unaishi. Lakini zile ilizi nilikuwa nikizitazama mfano wa chura anapopumua, yani zilikuwa zina kama zinapumua, yani kama zina hema yani.
zina hema.
Mimi nilistaajabu, lakini nikaona kutokana sina katiba, nikasema sawa. Basi Akafanya mambo yake, akaniambia kaa kwenye kiti, nikakaa kwenye kiti chake. Nilivyokaa akaniambia nyosha mkono, nikanyosha mkono wa kulia. Nilivyonyosha mkono wa kulia akapasua kipande cha hapa. Umeona kovu hili?
Ah, kwa hapa ndo hapo alikuwa ameweka hizo zote zimeingia hapa.
Hapa aliweka moja, nyingine ameweka huku, umeona kovu la huku, nyingine kwa ameweka meno haya mgongoni. Basi
Alikuwa ametumia kuweka kivipi? Amepasua
alikuwa kwa huko alikuwa nilipokuwa naona alikuwa anapasua. Kwa maana hata kunapo na kisu chake mwenye cha jadi, lakini kwa sisi maumivu, sisi kitu, kwa sababu alikuwa anaanza kupaka dawa, afa akishapaka dawa akawa anapasua, akipasua afa anaitia ile.
na kisu.
Afa akishaitia afanye chochote. Yaani naona kabisa mkono kama una hema. Nikaweka na huku nako akapasua, alipopasua akaitia nyingine, zilikuwa ni nyeupe, akafunga na kaniki nyeupe. Akaweka nyingine, alivyoweka akatia dawa zingine akaacha, ndo akaja sasa maeneo hapa mgongoni, ningebosha tenge kuonyesha kuna kovu hapa. Akapasua na hapa alipopasua na hapo akaiweka nyingine. Alafu baada ya hapo yani kabisa nilikuwa nikikaa hivi nahisi kabisa kuna vitu vinacheza, kama ni labda mfano labda nimekimbia labda mbio ndefu, kwa hiyo unajua ukisimama hivi unakuta kuna mishipa au misuli na inacheza hivi, ndio jinsi hivyo zinapumua. Baada ya hapo basi nikanyosha hivi mkono, akawa amefunika kitambaa, yani akawa amefunika kaniki na mwenyewe wakati yupo ndani, maana katika mkono wangu alikuwa amefunika kaniki, wakati huo amejifunika naye kichwa chake. Na maana alichokuwa anafanya humo ndani mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu alikuwa amefunika hapa na mwenyewe yupo humo ndani katika ile kaniki. Na maana yeye alikuwa tu yaani uso wake ulikuwa maeneo na mkono wangu, karibu na mkono wangu alikuwa ameingia maeneo haya, afika nikafunika. Mimi nikaangalia uso wake wa mgongo huu. Basi humo ndani kafanya alivyofanya, akatoa ile kaniki. Alipotoa kaniki kwa kama yani kama kumeshonwa, yani kupo plain hivi.
Pamepona wakati huo huo.
Yani kumepona, lakini yani kama kuna, naweza nikasema ni kama zigzaga fulani zimepita hivi, kama kumeshonwa hivi. Basi baada hapo na upande huo kadhalika akafanya hivyo hivyo. Huko napo mgongoni napo akanifanya hivyo hivyo. Akaambia bwana hapo Omari, hapa sasa hivi uko sawa. Tena hapo utakuwa unafanya mambo hata wenzako watakushangaa. Nikamwambia sawa. Basi nimekaa mida mida, akaambia vaa nguo zako. Nguo zangu bwana nilipozivulia pale nikazichukua, nikavaa, nikakaa kwenye kiti. Nilipokaa kwenye kiti pale nimekaa kaa mpaka baadaye na wenzangu wakaja. Walipokuja wakaongea na yule babu, wakatoa bahasha ya kaki wakampa, na mimi nikaanza zile pesa zangu nilizokuwa nazo nikawapa kina Michu na wakampa. Safari njema, sasa safari njema, tukawa tumetoka sasa hapa kwa yule babu.
Wakawa sasa wamekufuata mara baada ya dawa kuisha, ama wao walijua kabisa kwamba tayari wameshamaliza kufanyiwa dawa, ama waliwasiliana na babu?
Hapo babu aliwaambia baada ya muda gani wao warudi, kwa hiyo wao wakafuata muda walioambiwa. Kwa hiyo siku waliofika babu akafanyiwa malipo, pale tukawa tumetoka. Basi kutoka njiani stori zikawa zinaendelea, unajua wakasema sasa hivi bwana Omari utakuwa kama sisi, yani utaonekana. Lakini sikuambia chochote kilichofanyika kule, yani sikuambia dawa gani imefanyika kule, sikuambia kama mimi labda nimeongezewa vitu ambavyo hata wao wenyewe taifa kipindi tunaona kama mimi najua sana kuliko wao. Basi tumeenda tukafika mpaka nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa na hamu ya kufanya tukio niamini ili nijue kweli dawa ya babu imefanya kazi. Basi kwa siku hiyo sema tukufanya tukio, kana nimepumzika. Kesho yake nimekaa mida kama ni saa 8 hivi saa 9, Michu akaja akaniambia wewe leo jiandae jioni tunaingia harakati. Nikamwambia sawa. Basi hapa sasa ndo nikawa na hamu sasa muda ufike sasa nione kweli yaliyomo yamo. Dakika mwisho kweli mpaka imefika muda wakaja, kaja ile taksi yetu ile nyeusi ikafika. Ilipofika mimi nikaingia. Tulivyoingia tukaanza safari, tukaenda kijiji huko mbali, kijiji cha mbali huko. Basi tulipofika kulikuwa na ng'ombe, mbuzi, mifugo mbalimbali tu, kondoo. Basi kama kawaida ilivyoada, Michu akafika. Alipofika akapulizia unga wake, alipopulizia unga wake akaingia kwenye ile zizi akawaswaga, akaweka sehemu moja. Michu akatoka, kutoka nao wakamfuata. Kumfuata kweli. Hapa sasa nilikuwa sina wasiwasi, yani nilikuwa nikutana na nafsi fulani, yani siogopi kama nitakamatwa. Yani kama yani ndio kama wetu tu jinsi ambavyo natoka nao. Kweli tukatoka nao tukatia kwenye kenta tukaondoka. Sasa mama tushinde kwenye kenta, mimi waga sijui wao wanapoenda wapi na wale ng'ombe. La mimi waga mara nyingi unasafiri unakuja unanifuata, mimi narudi nyumbani, wao wakaondoka. Basi wao wakaenda kule asubuhi, wakaja wakaniletea kiasi changu cha pesa kilikuwa kama milioni 2 na hivi. Sasa hapo ndo nafsi ikaona kumbe kuna pesa kiasi kingi. Sasa nikaa natamani kujua je, wale ng'ombe huwa wanapelekwa wapi ili bado mimi nifahamu wanapelekwa wale ng'ombe. Kwa hiyo nikajua kwa vyovyote vile, kwa kuwa mimi wanaletea pesa zile labda milioni 2, mimi nikajua wale wanachukua pesa nyingi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo sasa kile kitu mimi kasa kisha nika kinyongo, kasa sitaki ile swala liendelee kwamba mimi nichukue pesa ndogo alafu matokeo nafanya yote. Kwa hiyo nikataka na mimi niwe napata pesa nyingi. Basi kweli tukaenda piga mishemishe, tukaiba kama mara tatu hivi bila kupata ugumu wote. Hata siku hiyo Chado akawa anaumwa. Alipokuwa anaumwa akasema ikaonekana bwana yuko kwenye mishe atoenda. Ila tuenda sisi watatu. Mimi nikazungumza na Chado, Chado akamwambia basi wewe utachukua nafasi yangu ng'ombe wakipelekwa. Kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Justin, huyo mwingine akasema huyu Justin afanye atarudi nyumbani, sawa. Basi tumeenda mpaka huko tulipoenda. Kwenda kweli ng'ombe tumewakuta, tena mifugo ilikuwa mingi. Kuta mifugo yani huyu jamaa alikuwa na ng'ombe wengi zaidi ya 700. Basi tulipofika pale tukacheki ng'ombe wengi na sisi tunataka ng'ombe wote. Tulichokifanya sasa, yule mmoja ambaye Micho akasema, akapiga simu akamwambia dereva, bwana kama una mtu wako mwingine mwenye gari mpe location aje tufanye mazingira. Kwa dereva akatafuta watu wake ambao wanapiga nao madili, kweli kenta nyingine ikaja. Kweli ilipofika kenta maeneo yale tukafika mpaka pale. Basi tumeenda, wakati tunaenda sasa katika ile zizi au katika ile eneo la ng'ombe, Micho akajikwaa mguu wa kushoto. Alipojikwaa mguu wa kushoto akasema, simameni kwanza. Tukasimama. Akasema haijawahi kutokea mimi kujikwaa mguu wa kushoto akaenda kufanya tukio, na hapa bwana kuna ishara mbaya. Afu mimi mzee alishaniambia kwamba siku nikijikwaa mguu wa kushoto basi nisifanye tukio labda kitatokea cha kutokea. Watu kaambia nini muoga tu, hamna kitu chochote, sema wewe unaogopa kweli bwana wanangu. Tukamwambia hamna lolote. Mimi siendi bwana. Tukamwambia sawa wewe ndio sisi tuko watatu, mimi Justini na Michu, wakati huo Chado hayupo. Mimi nikabasi mimi nitaenda mimi. Mdogo wangu akamwambia mimi naenda. Kweli nikaingia mpaka pale. Nilivyoingia, nilipofika mule ndani nilikuta ng'ombe wengi. Basi nilivyoingia mimi kama ilivyo ada, kama kawaida nikaswaga kaka upande mmoja. Kweli kitendo cha mimi kutoka tu naona ile kundi la ng'ombe linanifuata. Yaani jinsi ninavyoenda mimi na wale wanapita vile, sio kwamba kwa msongamano, yaani ndio kimpangilio. Yaani kama wanifuata kwa nyuma.
Wanakufuata kwa nyuma bila kuamrishwa.
Bila kuamrisha. Michu akashangaa akaona na maana babu kamfanya dawa kalo nifanyia mimi au kwamba yani Michu akajiuliza maswali kwamba kutegemea mimi ninachokifanya kutoka mimi kwamba naweza kufanya kile kitu. Na katika ile kundi mtu ambaye alikuwa anaenda kuchukua ng'ombe ni Michu, sio Chado wala Justini. Michu ndio akiingia akitoka wote wanamfuata. Kwa mimi nilivyoingia, mimi nilivyotoka wote wakanifuata. Basi tumepakiza kwenye magari, walifika kwenye magari tukafunga yale makenta. Bado kwenda kuwapakizia mbali kidogo. Tulipofunga yale makenta sasa, je, wa kwenda naye Michu ni nani? Akawa Justini, bwana wewe rudi nyumbani, leo nenda nani na Omari. Justini hivyo kwa roho upande tu akaona sio kawaida mimi mwaga kurudi. Basi akatoka akafuata na pikipiki, mimi nikakaa mbele sasa nikaangalia tunaenda wapi. Basi tumetoka wilaya hiyo ya wilaya nini ya Mirumba, tukawa tunaenda wilaya moja inaitwa Milambo. Wilaya ya Milambo. Basi tukafika mpaka huko wanaita Milambo. Huko tulipofika kwa Milambo ni kweli tulikuta ni yaani eneo ambalo tulipeleka ng'ombe, yani ilikuwa ni kama mfano naweza kusema kama ni machinjioni, ila sasa ni sehemu kubwa sababu kule wafugaji wengi. Basi tulipofika, ina maana kwamba kila ng'ombe mmoja alikuwa anauzwa kwa pesa ya thamani ya shilingi 200,000 kwa ng'ombe mmoja akiwa mkubwa. Wakiwa ni labda tu wa size hajanenepa sana, 150,000, 120,000. Kwa maana mimi kapiga hesabu kama ng'ombe tumechukua zaidi ya 700. Tufanye tu wote kuuza kila ng'ombe la yaani hiyo ilikuwa
Hiyo mlikuwa mnauza bei ya hasara au maana ng'ombe 200,000 ni pesa ndogo.
kwa upande wa kule ng'ombe 200,000, yaani nakuona kwa bado ni wewe umeuza pesa ndogo, lakini kwamba kule ni ng'ombe yani ana thamani kama anavyonunuliwa da. Kwa sababu kama ng'ombe da atauzwa 500,000, ukienda kule kwa familia za ufugaji au jamii za ufugaji, ng'ombe anakuwa bei rahisi. Unaona kwamba anapungua bei tofauti na huku. Ila kinachogharimu mpaka akipelekwa Dar es Salaam au akipelekwa mkoa mwingine, usafiri ndio unagharimu na masuala ya ushuru ushuru. Na maana kutoka sisi hatujafanya kazi yote kuingia tu kutoka, kwa sababu kwa hesabu la mafuta na hela ya kulipana na watu ambao anakula nao kuwapatia chochote kitu. Kwa hiyo mimi nikapiga hesabu kwamba tuna ng'ombe 700. Tufanye kila ng'ombe mmoja akauzwa 150,000, bado kuna hela ndefu. Ina maana kwamba mimi ninavyopewa milioni 2, 300,000, 800,000 najiona nina hela, kumbe hawa wanachukua pesa nyingi zaidi. Basi mimi ile swali likawa sasa linaniumiza kichwa, nikanafikiria kwamba hii inakuwa vipi?
Unanyonywa.
Basi kweli sasa mzigo yani tangu tutaka kuchukua mizigo, huu ndo mzigo mkubwa tuliopeleka tangu kina Micho anze biashara, yani anze ile kazi, yani huo ndo mzigo mkubwa ambao ulienda kwa wakati huo, na huo mzigo ulisababishwa mimi kutoka nao wale ng'ombe. Micho alikuwa tayari ashasita. Basi tukachukua hela, basi tukatoka. Sasa kwa aibu tu Micho akaona kabisa kama mimi labda nishakunja roho, akachukua bahasha moja nene akanigea, akamshika hiyo mali, akanirushia, nikadaka nikaweka kwenye begi. Basi tumetoka, hatukupanda tena ile kenta, tukapanda hiyo taxi nyeusi, tumefika mbele tukagana, kila mtu akachukua pikipiki yake. Basi mimi nimefika nyumbani usiku ule sikulala. Nikanafikiria sana, kwa nini bwana, kumbe mimi yani hela wanaochukua wenzangu ni nyingi, mimi nauza roho afu hela ndogo. Nilipofunua katika ile bahasha Nilikuta taslimu pesa ya Kitanzania 500,000, yaani milioni 5 ambayo pesa taslimu ya Kitanzania. Sasa nikapiga hesabu kama leo nimefanya hivi nimepata milioni 5. Ina maana kumbe kama mzigo nikupeleka peke yangu napata zaidi ya milioni 5. Akasema sawa. Tajua lakini wakati na plani zangu sasa, yani siku na mimi nije kuwa doni, yani nije kuwa ndio zile shughuli naziendesha mimi, hamna mtu akuniamrisha, ama mimi nitafute mabosi wangu au la kata kwa mabosi wale wale, basi itakuwa kwa maisha yangu mimi kama mimi. Kweli harakati zikaendelea. Sasa kuna siku moja tukaenda sehemu moja kwenda kuchukua ng'ombe. Wale ng'ombe walikuwa ni kwa ajili ya, yani walikuwa wanakusanywa, watu yani wafugaji wakanapeleka wapewe chanjo. Ina maana kwamba kila mfugaji akifika pale maeneo ya ile lunch au kwa kusema ng'ombe kula, kila mfugaji mwenye ng'ombe 300, 400, 100 ngapi. Wote wakapewa sehemu moja kwamba siku ya chanjo itakapoanza basi wote wapewe chanjo. Ina maana kwamba mtu anajua ng'ombe yake kutoka na alama aliyomweka, hizo mwingine kata masikio au mwingine amemweka kengele au mwingine kuna michoro amemchora katika ubavu au la mgongoni. Kwa hiyo ndio mtu anajua ng'ombe wangu mimi hawa hapa. Walikuwa ni ng'ombe wengi 1000 na katika hilo eneo. Ina maana ratiba ya chanjo itakapoanza, daktari atakapofika wa chanjo kwamba kila kundi wanapewa chanjo, muda ukifika basi we tayari wamepewa chanjo. Akaambia bwana, leo tunaenda kalanchi sehemu fulani. Ila kuna ng'ombe wengi na magari tuliagiza manne, yani kenta 4 zije tupakie mzigo. Na katika mzigo yani tukifanikiwa tunakuwa tuko mbali. Na hizo ni kenta, sababu kuna zile naweza kabisa tuseme jamii ya fuso, sababu kuna zile ambazo wanaweka kama container ila juu wanakuwa kama wanachomelea machuma, lakini inakuwa ni kama container limekatwa alafu kuna machuma yanawekwa alafu ndo maturubai yanabeshewa.
Kenta Fuso sasa tena hizi. Ni Fuso.
Basi wakapiga simu wale madereva, madereva wakaja hiyo usiku sasa, wakapanga mipango. Lakini mimi hapa akili yangu yote nafikiria kwamba yani tukifika, yani mimi ndo na kwa kontani kila kitu nakiendesha mimi, ndo hapa akili zangu. Kwa hiyo tukafika mpaka eneo la tukio, kufika eneo la tukio tumefika pale Michu sasa kuingia kwanza naogopa kutokana kulikuwa na watu wa aina tofauti tofauti na mazingira jinsi ndani walinzi walikuwa ni wamelala, ndio watu walikuwa pale wamelala. Sisi tukafika, Michu kapuliza puliza unga wake, basi mimi nikaingia. Nilivyoingia sasa nikanasoga kwa makundi. Nalisoga kundi hili nalitoa, nalitoa kundi. Nikaani makundi takriban kama 4. Ina maana katika manne makadirio hata 300 300 wale ng'ombe anafika. Ndio tukaswaga tukatoa tukatoa, sasa tukawa tunabagua ndama, tukawa hatuwaswagi tunawaacha, ila wale wakubwa wale tunaondoka nao. Tukapakiza katika yale magari, tumefanikiwa kutoka. Sasa Michu nikamuuliza, kwani ng'ombe mmoja anakuwa anamuuza shilingi ngapi? Ng'ombe mmoja akiwa mkubwa 250,000, 230,000. Akiwa tu kawaida, yani kama hajanenepa sana, kwenye 170,000, 180,000. Nikamwambia sawa, lakini hapa hesabu zangu sasa zote nazipiga kwamba hapa mimi mzigo tukiuza pesa itakayopatikana mimi natembea nayo. Basi tumeenda, nikamwambia Michu, leo ngoja huyo mshua basi nikaongea naye mimi. Akaambia poa mdogo wangu, tupige kwanza hesabu ng'ombe afu ndo kaongee naye. Sawa. Tukafika mpaka pale machinjioni, wakapigwa hesabu ng'ombe, wakapeleka kama 1700 hivi. Sasa nikafikiria nikaona saba. Basi mdogo wangu nenda, kwa sababu nilikuwa tayari nishamwambia naye akanisikiliza mimi, hana cha kufanya, kama tu yani kaka mimi ndo kiongozi wake, nikizungumza yeye mimi ananisikiliza.
Kwa sababu gani ikawa imegeuka hivyo ghafla?
Yaani nadhani ni labda dawa za babu nalifanyia dawa labda nyingi kuliko wao. Kwa hiyo sasa mimi nikizungumza nisikiliza, hata mtu kwa biashara ni bwana ng'ombe huyu nataka hivi. Yaani mtu alikuwa apingi, nikitaka labda 250,000 kwa biashara katika ng'ombe mmoja. Mimi nachokifanya bwana ng'ombe mmoja 270,000. Kwa hiyo sasa katika kujishusha anashuka pale pale anapata kamili 250,000. Basi nikafika nikaingia ndani nikakutana na kibosile mmoja. Alikuwa na walinzi wake tu wachache. Alipofika vipi? Safi kwema, Michu yupo wapi? Michu yupo nje. Kanituma mimi kijana mpya. Unaitwa nani? Naitwa Mali. Wapo wangapi? Nikamwambia 1700. Kwa kila mmoja shilingi ngapi ngapi? Mimi nikamwambia sasa hapa ili tuziane bei ya faida. Mimi sitaki nibague wadogo na wakubwa, eti kwamba mdogo ni muuze 170,000, mkubwa ni muuze 250,000. Mimi nataka kila mmoja unigee 200,000. Kila ng'ombe mmoja. Akastaajabu. Kwa maana katika zile 50,000 50,000 hizo ambazo ni nusu nusu kwamba nifidie kwenye au kwa chini, nikamwambia sawa. Kapiga hesabu, akahesabu hesabu pale, akanitolea begi tu kubwa. Begi ambalo lilikuwa na bunda ya hela na imefungwa kwa raba bendi. Yani hela nyingi, unajua. Na mara ya kwanza kuziona kwenye maisha yangu, yani live na kuzishika kwamba nikamwambia nimeshika hela, mikono ilikuwa imeloa jasho.
Ilikuwa kiasi gani?
Yaani kwa haraka haraka, yani naweza kafika hata ilikuwa kama ni kama milioni 30 40. Ni hela nyingi. Basi mimi nilivyoshika zile pesa Nikatoka nje na lile begi. Nilipotoka nje na lile begi, Micho alikuwa kwenye gari, ile taxi nyeusi. Amekaa yani ameegemea siti, ameinama hivi na anafikiria yeye. Mimi nikaona mimi siendi kwenye gari. Nilichokifanya pale machinjioni, nikachepuka kidogo jengo la kwanza, jengo la pili.